Historia ya dini jinsi ilivyotumika kufanya mauaji ya watu. Mwandaji ni Fred Nyaluchi, mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Katika ziara ya mwisho ya hekalu, Yesu alisema, mtoleni Kaisari vilivyo vya Kaisari na mtoleni Mungu vile vilivyo vya Mungu. Marko 12:17. Maneno hayo yanatenganisha imani ya kidini na madaraka kisiasa. Lakini katika muda wa mwaka mmoja tu baada ya kupata madaraka kisiasa, mwaka 312, kabila la Kikristo likagawanyika katika madhehebu. Kwa zaidi ya miaka 300 Wakristo walidhulumiwa na kustawi, lakini mara baada ya Konstantine kutanasari kanisa likakabili utengano wa maruhubani, mafarakano ya Kidona na uzushi wa Kiariani. Katika historia nzima ya kanisa la Kikristo, uzushi ama kutengana na imani halisi ya kanisa ndilo jambo litiwalo umuhimu sana. Mkutano mkuu wa kwanza wa maaskofu wote wa kanisa ulifanyika mwaka 325 huko Bethnian, Nikea, na ukatoa kanuni ya imani kuhusu utatu. Arius, ambaye hakutubu, akalaaniwa na mkutano na kufukuzwa nchini na Mfalme Konstantine. Mfalme aliamuru pia vitabu vyote vya Arius vichomwe moto na mwenye kuwa navyo apewe adhabu ya kifo. Duara la uhuru wa dini lililoanzia kwa Yesu wa Nazareti likakamilika wakati wa utawala wa Justinian miaka 483 hadi 565, alipoamuru kwamba mwenye kuacha dini auawe. Adhabu hiyo ikawa sehemu ya kanuni katika sheria ya Rumi mnamo mwaka 535 AD. Ni bahati mbaya sana kwamba uhuru wa mawazo ulifutiliwa mbali na Wakristo wa Rumi ambao babu zao waliotanasari muda mchache uliopita walichomwa moto huku wakifurahiwa wakati wa Rumi ya Nero mwaka 64 AD. Kwa muda wote Wakristo walikuwa wanadhulumiwa na wenye madaraka kisiasa na wasiokuwa Wakristo. Waandishi wa Kikristo walipigania uhuru wa dini, lakini pindi kiti cha kifalme kiliponyakuliwa na Ukristo, kanisa lilianza kuona uhuru wa mtu binafsi katika imani kwa jicho la uhasama. Serikali iliutupia jicho utengano au uasi huo. Katikati ya karne ya 5, vitu vilivyokuwa vya Mungu na bado ni vya Mungu vilitolewa kwa Kaisari. Utawala wa kisiasa ukawa mkono wa kuume wa kanisa. Mtakatifu Agustino mwaka 354 hadi 430, katika juhudi zake dhidi ya Madonatisti alihoji, yako mateso ya haki ambayo kanisa la Yesu linawatesa watu kwa mapenzi mema ili kuwasahihisha kwa kuwatoa katika makosa, kuwachukulia hatua kwa wema wao ili kuhifadhi wokovu wao wa milele. Mnamo mwaka 385 askofu mmoja wa Uhispania jina lake ni Priscillian alishtakiwa kwa kuhubiri kwamba shetani na Mungu wako pamoja siku zote. Akawa anahubiri useja kwa watu wote. Yeye alikataa shitaka, lakini alihukumiwa na kupewa adhabu ya kufungwa kwenye mti na kuchomwa moto pamoja na wafuasi wake wengi. Martin Luther mwaka 1483 hadi 1546, kiongozi Mjerumani wa kanisa la Protestant Reformation, alikubaliana na mtangulizi wake Mkatoliki wa Rumi Agustino na akasema, wenye madaraja katika kanisa wana madaraka juu ya dhamiri za watu, lakini imeonekana ni lazima waungwe mkono na utawala kwa kutoa adhabu maalum ya uharamia ili mradi kosa lifutiliwe mbali, ijapokuwa kuondoa dhambi ni jambo lisilowezekana. Mtaalamu wa dini aliyekuwa Mprotestanti Mfaransa John Calvin mwaka 1509 hadi 1564 ndiye aliyeeneza dini kwa upanga katika utawala wake na kuweka kifo kuwa adhabu ya kuacha dini. Alidai Wakatoliki wanapaswa kupewa zile adhabu wanazopewa wale wanaochochea fitina ya kuasi serikali. Lakini mtu aliyeitwa Thomas Hobbes mwaka 1588 hadi 1679 katika kitabu chake cha Leviathan anapingana na Calvin na kudai kuwa kwa kuwa uwezo wa kuonyesha miujiza ndiyo alama mojawapo ya nabii mkweli, Hobbes anasisitiza kwamba siku za kuonyesha miujiza zimekwisha malizika zamani, hivyo hakuna uwezekano wa kupata mwongozo kwa njia ya unabii.
Nguvu za kisiasa zinafanya kazi kwa kuvaa mavazi ya Kiislamu. Mara nyingi wanaofanya hayo na kujifaidisha nayo sio Waislamu wenyewe. Mtume Muhammad aliruhusiwa kutangaza dini na kueneza ujumbe wa Mungu kwa amani. Watu wa Maka hawakumpa uhuru huo, wakawaadhibu walioanza kumwamini yeye. Wengi waliacha dini zao za asili na kusilimu na kuacha kuabudu masanamu. Mtawa mmoja wa Kireno alisilimu, lakini baadaye akarejea katika imani yake ya zamani. Yeye akauawa mjini Aurangabad. Sababu za kuuawa kwake zilikuwa za kisiasa, si za kidini. Yeye alishukiwa sana kuwa ni jasusi wa Kireno aliyesilimu ili asijulikane kwamba anafanya uchunguzi. Jad bin Dirham aliuawa kwa amri ya Hisham bin Abdul Malik huko Kufa au Waist mnamo mwaka 124 au 125 Hijriyahi AD 746 au 747. Alishtakiwa kueneza itikadi ya Kimutazila kuhusu kuumbwa kwa Quran na uhuru wa mawazo mwaka 167 au 168 Hijriyahi AD 788. Mshairi wa Iraq Bashir bin Bardi aliuawa baada ya kushtakiwa kwa uzandiki, akapigwa na kutupwa katika bwawa la Batiha. Hussein bin Mansur Hallaj aliuawa mnamo mwaka 309 Hijriyahi 930 AD kwa sababu ya kudai ameungana na Mungu sana tena mno, hata kwamba amezama ndani ya Mungu. Shihabuddin Suhrawardi naye aliuawa kwa amri ya Malik Dhahir mwaka 578 Hij mwaka 1199 AD kwa hatia kwamba aliamini kila kitu kilicho hai, kitembeacho ama kinachokuwepo kuwa ni ukweli, hata akaweka msingi wa uhakikisho wake wa Mungu juu ya alama ya nuru. Shahidi wa karne ya 17 alikuwa ni Muhammad Saidi Sarmad. Yeye alizaliwa huko Kashan kwa wazazi wake waliokuwa Wayahudi, naye alikuwa rabi, mwalimu wa Kiyahudi. Kabla hajasilimu, yeye aliamini kuwepo kwa dhati moja pekee na akakataa kuwepo kwa vitu vyote vingine. Yeye aliuawa katika enzi za Aurangabad. Alitawala mwaka 1658 hadi 1707. Kaburi lake linatazamana na jamii ya Masjid wa Delhi na linavutia mamia ya watu kila siku ambao huweka hapo mashada ya maua na kusoma Fatiha. Muhammad Mahmud Taha aliuawa huko Sudan mwaka 1985. Yeye aliamini kwamba sheria ya Kiislamu iliyomo katika sura zilizoteremka Madina hazina kazi tena. Sultan wa Kiuthman, kiongozi wa ufalme wa kidini na khalifa wa Waislamu kwa ujumla, hakuamuru kumua Baha'u'llah mwaka 1817 hadi 92 kwa sababu ya kuacha dini na kurudia ile ya asili. Baha'u'llah alijitangaza kuwa yu aliyeahidiwa ambaye alibashiriwa na Baba, na akaanzisha Ubahai kuwa dini mpya. Ubahai ulikuwa ni mpaka sasa ni dini iliyo kinyume na Uislamu. Dini hiyo inatangaza kwamba ujaji Baha'u'llah umefutilia mbali Quran na mafunzo ya Mtume Muhammad. Baha'u'llah alitiwa jela katika Acre karibu na Haifa, Palestina, sasa ni Israel. Lakini Sabatai Zevi mwaka 1627 hadi 76, sufi wa Kiyahudi, alipodai kuwa yeye ni Masihi mnamo mwaka 1648, Sheheul Islam wa ufalme wa Kiuthman alitoa amri kwamba uawe. Basi akakamatwa, lakini akaacha madai yake ili asalimike. Baha'u'llah alidai kuwa yeye ni onyesho jipya la Mungu na baadaye akaja kuacha Uislamu, lakini hakuuawa kwa sababu aliacha dini, bali kwa sababu yeye hakuwa hatari kwa amani katika ufalme wa Kiuthman. Ni kwamba Mtume Muhammad alipigana kuimarisha uhuru wa dhamiri katika muda usiokuwa miaka miwili baada ya Mtume kuhamia Madina. Wafuasi wake waliwakabili watu 1000 wa Maka waliofunga kabisa nia ya kuangamiza Uislamu. Mtume wake na wafuasi wake. Ilikuwa asubuhi ya Ijumaa tarehe 17 Machi mwaka 623, ambapo watu wa Maka pamoja na ngamia 700 na askari 100 wapanda farasi walianza kuteremkia bonde la Badri kutoka mteremko wa Akangal, maili 20 upande wa kusini mwa Madina.
Waislamu waliokuwepo hapo ili kuutetea Uislamu walikuwa 313 pekee. Walikuwa na farasi wawili na silaha haba kabisa, hata kwamba upanga wa Ukasha ulipovunjika katika vita, Mtume akaweza kumpa rungu badala ya upanga, naye akalitumia rungu hilo katika vita. Hali ya Waislamu ikawa mbaya sana mno, hata kwamba Mtume akapaza sauti akisema, E Allah, kama kundi hili dogo la Waislamu litaangamia leo, hakuna atakayebakia ili kukuabudu. Waislamu wakajitetea vizuri dhidi ya jeshi bora la Maka lililokuwa na silaha nyingi za kutisha. Historia ya Waislamu imehifadhi majina yote ya masahaba 313 wa Mtume walioutetea Uislamu katika bonde la Badri. Miongoni mwao walikuwepo Abu Bakri, Umar, Uthman na Ali ambao wakawa makhalifa wake baada ya Mtume kufariki. Masahaba wakubwa watatu waliopigana baadaye kwa ushujaa sana ili kuutetea Uislamu walikuwa ni Saad bin Abi Waqas, Abu Ubaidahi bin Jarahi na Khalid bin Walid. Hakuna kati yao aliyesilimishwa kwa nguvu. Mamia ya wahamiaji, Muhajirin na maelfu ya Maansar walisilimu na kumpa kimbilio Mtume aliyekuwa amedhulumiwa. Hakuna upanga wowote uliotumika kuwasilimisha wao. Kabla hajafika Muhammad, bara la Kiarabu lilikuwepo na kuwa eneo la kisiasa tu, kama anavyoeleza Will Durant kwamba katika kutoa majina kwa Wagiriki, wakazi wote wa bara la Kiarabu waliitwa Sarakenoi, neno ambalo linatokana na neno la Kiarabu Sharkiyun, yani watu wa mashariki. Mwanzo waliitwa Skenit Arabs, yani Waarabu walioishi katika mahema, kutokana na neno la Kigiriki skin na hema. Waliishi katika nchi kame, walijitegemea kikabila. Katika muda wa miaka 1000 ya pili kabla ya Yesu, Waarabu walifuga ngamia, mnyama anayelingana kabisa na maisha jangwani. Maziwa yake walitumia kuwa riziki na mkojo wake kuwa tiba. Nyama yake ndiyo laini na ngozi yake na manyoya yake vilitumika kuwa mavazi. Hata mavazi yake yaliweza kutumika kuwa kuni. Ngamia aliweza kutembea kwa siku 25 katika kipupwe bila kupata maji na siku 5 katika kiangazi. Vikundi vya mabedui viliwafuata ngamia zao, ngamia wakiwa mali kwao. Alois Sprenger akielezea historia ya mabedui wa Kiarabu wa kabla ya Uislamu aliwaita wadusi wa ngamia. Mwarabu hakutambua wajibu wa kuwa mwaminifu kwa kundi lolote kubwa kuliko kabila lake mwenyewe, lakini mkazo wake wa kujitolea kwake ulikuwa mbalimbali kinyume cha mipaka yake. Kwa ajili ya kabila lake angeweza kufanya kusudi yale yote ambayo waliostaarabika wanafanya kwa ajili ya nchi yao au dini ama taifa lao, yani kuongopa, kuiba, kuua na kufa. Hakulazimishwa na sheria yoyote iliyopo katika maandishi, wala hakuna serikali iliyokuwepo kuweka sheria. Waarabu walisikitikia kuzaliwa kwa mabinti na wakajificha kwa sababu ya kuona aibu na kufedheheka. Pengine mabinti waliuawa pale pale walipozaliwa tu. Kama walinusurika kuuawa, uzuri wao wa maumbile ukasababisha wakapendwa na waume zao ama wapenzi wao, ambao wangetia kila juhudi na kufanya juu chini ili kulinda heshima zao kina mama hao. Lakini hawakuthaminiwa zaidi ya mali na vyombo. Walikuwa ni mali za baba zao, waume wao ama wana wao, na walirithiwa pamoja na vyombo vingine na mali alizoacha marehemu. Walikuwa ni watumwa tu, na kwa nadra walipata kuwa rafiki wa baba zao, waume wao ama ndugu zao. Mwarabu alifikiria kidogo sana maisha ya ahera. Alitoa dhabihu ya binadamu, aliabudu mawe matakatifu. Makao makuu ya ibada ya mawe hayo yalikuwa ni Maka. Kabla ya ujaji wa Uislamu, ndani ya Kaaba mlikuwapo na masanamu mengi sana yaliyohesabiwa kuwa miungu. Sanamu moja la Akik liitwalo Hubal lilikuwa ni mungu mkubwa wa Maka. Lakini katika Hijaz masanamu matatu, Lat, Manat na Uzza, yalikuwa ni fahari ya huko kuwa binti wa Mungu. Mwarabu alikuwa ni mtu madhubuti na mwenye nguvu nyingi, na aliweza kuishi kwa kutumia tende chache na maziwa kidogo ya ngamia. Kutokana na mtende alitengeneza kileo kilichompandisha juu kimawazo, kishairi na mapenzi. Maisha yake yalikuwa mara ya kimapenzi, mara ya kivita. Mwarabu alikuwa anaharakia sana kujilipiza kisasi cha kufedheheshwa na kuheruhiwa, si kwa ajili yake tu, bali na kwa niaba ya kabila lake pia.
Jicho kwa jicho na jino kwa jino ilikuwa ni sheria. Kama mtu hakuweza kumuua aliyemuudhi, mtu huyo alipata fedheha sana ya kudumu dawamu. Sehemu kubwa ya maisha yake ilikuwa inapita katika kulipiza kisasi cha kabila lake katika zama za kabla ya historia. Jina Ayamul Arab, siku za Waarabu, lilimaanisha vita vya Waarabu baina yao wenyewe. Baadhi ya siku za vita zilikuwa maarufu, kwa mfano siku ya Buadh ama siku ya Fijar. Mara nyingi uhasama huo baina ya makabila ulisababishwa na ugomvi kuhusu mifugo, ardhi na chemchem. Mapigano mashuhuri sana miongoni mwa mapigano ya aina hiyo ndiyo yaliyopatikana baina ya makabila ya Bani Bakri na jamaa zao Banu Taghlib, na sababu yake ilikuwa ni ngamia mmoja jike wa mama mmoja wa mzee wa kabila la Banu Bakri aitwaye Basis. Mtemi mmoja Banu Taghlib akawahi kumjeruhi huyo ngamia, jambo lililosababisha mapigano yaliyoendelea miaka 40. Mapigano hayo yalimalizika kwa sababu ya makabila yote hayo mawili kuishiwa nguvu. Hayo mapigano ya Basus yalipomalizika tu, vita nyingine ikaanza itwayo siku ya Dahis na Garba. Sababu ya vita hiyo ilikuwa ni mienendo isiyo sawa ya watemi wawili katika shindano la mbio za farasi dume aitwaye Dahis na farasi jike Garba. Vita hiyo iliendelea kwa makumi ya miaka. Hayo yalikuwa mazingira ya maisha ya jamii ambapo Mtume Muhammad alikulia, na hao walikuwa watu ambao Mungu aliwapa kwanza nafasi ya kuungana na imani ya mtume aliyedhulumiwa kwa sababu ya dini. Kusema kwamba watu hao Waarabu wakali na wapenda vita waliokuwa tayari kupigana kwa sababu ya jambo dogo kabisa wangeliweza kusilimishwa kwa nguvu, ndiyo kuharibu historia. Katika historia ya dini ya Kikristo inaonekana ikizigeuza panga kuwa vyombo vya kilimo. Watu wanaotumia mabavu kwa jina la dini kwa kweli hawatambui kabisa kiini cha dini. Dini husika na moyo, dini siyo siasa, na watu wa dini hawaundi vyama vya siasa. Hilo ni badiliko la moyo, badiliko kwa wema wa roho. Makao ya dini ndiyo undani wa moyo, ni mbali na utawala wa upanga. Milima haiondolewi na upanga wala mioyo haigeuzwi na nguvu. Japokuwa kutumia mabavu kwa jina la dini ndilo jambo linalokaririwa katika historia ya ukatili wa mtu. Manabii 124,000 walitumwa na Mungu ambao walionyesha kwa mafunzo yao na matendo yao kwamba ni wenye kuleta ujumbe wa Mungu. Ndio wanaokandamizwa na kudhulumiwa na sio wenye kukandamiza na kudhulumu. Manabii walishinda nyoyo kwa hulka njema na nguvu ya kiroho, si kwa nguvu ya kimwili. Ni sikitiko kubwa kwamba mapadri waliotawazwa na mashehe wenye vilemba waliovaa majoho ya utawa ndio waliodhulumu wasio na hatia kwa jina la manabii ambao wenyewe walidhulumiwa. Kwa nguvu walishika madaraka yote kuhusu mambo ya dini, ili hali hawakujua dini ni kitu gani. Walidai kulinda heshima manabii wao kwa njia ya kuwadhuru wengine na kueneza uongo kwa nia ya kuudhi na kwa kutenda matendo ya kikatili kinyume cha ubinadamu. Walifanya hivyo kabla ya Mtume Muhammad na bado wanatenda vivyo hivyo hata sasa. Katika zama za kale, wafuasi hao kwa jina tu wa Yesu, mapapa, maaskofu, makardinali na makasisi na wazee wa kanisa waliandika katika historia mlango wa vitisho. Mtakatifu Agustino akayaita hayo kwa mabavu mema wanayofanyiwa wapotovu. Katika kanisa la Yesu leo, wanahistoria wa Kikristo wanakubali kwamba mabavu mema hayo yaliyofanywa kwa jina la Yesu ndio aibu kwa kanisa. Katika jumba la masanamu yaliyotengenezwa na Ntalamama Tusaud huko London, mabavu hayo ya ajabu yenye kuhuzunisha na kutisha yameonyeshwa na mtu anaweza kuyaona maonyesho hayo huko. Jumba hilo la kuhifadhi vitu vya kale lilianzishwa kwanza mjini Paris mnamo mwaka 1770, kisha likahamishwa mwaka 1802 na kupelekwa Uingereza. Kwenye kuta zake yametengenezwa masanamu ya watu wakubwa maarufu na watu waovu. Chumba chake cha matisho, Chamber of Horrors, ni namna ya gereza chini ya ardhi. Masanamu hayo yametengenezwa kwa ufundi na umahiri hata kwamba yanaonekana si masanamu bali ni watu wazima hasa. Wageni wengi humo wakati mwingine wanamwomba mwangalizi wa jumba hilo mwenye uso wa kirafiki kuelekezwa. Kumbe mwangalizi huyo ni sanamu tu.
Yapo maonyeshoni humo masanamu yaliyotengenezwa na Mama Tussaud mwenyewe kutokana na vichwa vilivyokatwa vya Louis na Maria Antoinette. Pia kuna miti ya kunyongea ile asilia pamoja na vyombo vya kutesea kama vile mkatale kwa kufungia kichwa na mikono, mkatale wa kufungia mikono na miguu, mti wa kufungia watu wachapwe mijeledi, kiti cha kufungia watu ili kuwazamisha majini na kuwatoa mara kwa mara ili kuwaadhibu, kitanda cha chuma cha kushtusha viungo vya mtu kwa kumtesa, magari, kitanda cha Procrustes cha kumfunga mtu ili kumtesa, msalaba, miti ya kunyongea, tanzi la roho na vingine vingi. Vyombo vingine ni vya kuogofya mno kwamba vimefunikwa ili watoto na wengine wenye udhaifu wa moyo wasiweze kuviona. Vyombo vya kutesea vilivyomo katika jumba la Mama Tussaud vinaelezea habari za kutisha za mabaraza ya Uhispania na Ufaransa walimohukumiwa kimabavu wale waliohitilafiana na wakuu wa dini katika masuala ya dini. Waliteswa na kusumbuliwa kwa sababu eti wameacha dini ya kimapokeo na kubadili dini. Walilazimishwa kukiri kwamba wameachana na dini ya kweli. Walipokataa wakachapwa na kupigwa mijeledi, wakalazwa juu ya kitanda cha kushtusha viungo vya mwili au kuhukumiwa kifungo, wakachomwa na mikuki, wakatiwa kwenye mkatale, wakachomwa na chuma cha moto ama wakachomwa moto kabisa. Watesaji hawa wanamkumbusha mtu mateso ya Yesu alipowekewa taji la miiba na kusulubiwa msalabani Golgota. Kanuni ya kutokulazimishana katika mambo ya dini ilirudiwa kutangazwa baada ya ushindi katika vita ya Badri, Quran 3:21, na tena katika sura Al-Maidahi, sura ya 5, ambayo ndiyo sura ya mwisho kufunuliwa. Sasa baada ya madaraka ya Mtume Muhammad kuimarika kikamilifu, si tu katika Madina bali huko Maka pia, ilikuwa kazi ya kukaziana na kusisitiza kwamba wajibu hasa wa Mtume Muhammad ulikuwa ni kufikisha tu ujumbe wa Allah basi. Mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume na mjihadhari, lakini mkigeuka basi jueni ya kwamba juu ya mtume wetu ni kufikisha tu ujumbe waziwazi. 5:93. Na mwishowe, hakuna juu ya mtume ila kufikisha tu ujumbe, na Mwenyezi Mungu anajua mnayodhihirisha na mnayoyaficha. 5 hadi 100. Imani ya kidini ni kitu cha mtu binafsi, sio serikali ama wakuu wa dini, bali ni Mungu pekee anayejua anayedhihirisha mtu ama anayoyaficha. Historia ya kidini imejaa mifano mingi ya kutumia nguvu na jefule kwa jina la dini. Mfano, utawala wa Taliban uliochukua madaraka Afghanistani hivi karibuni umeanzisha na kuunga mkono adhabu zinazoendana na dini ya Kiislamu kama vile hukumu ya mauaji hadharani kwa walioshtakiwa kwa mauaji au uzinifu na kukatwa mikono kwa waliopatikana na hatia ya wizi, wanawake wakitakiwa kuvaa burka, vazi linalofunika uso. Baadhi inasemekana waliuawa kwa kutovaa burka. Lakini watu wengi katili utakuta hawana dini. Watu walidhulumiwa kwa jina la Mungu na wale ambao hawana habari ya Mungu hata kidogo. Nabii Nuhu aliyewaita watu wake kwenye kumcha Mungu na utakaso hakutumia nguvu. Wale waliotaka kuzima sauti yake walikosea. Waliposikia ujumbe wa Nabii Nuhu wakasema, kama hutaacha ewe Nuhu, bila shaka utakuwa miongoni mwa wanaorujumiwa. 26 hadi 117. Wafuasi ya dini ya kweli hupata kuteswa. Mfano, Nabii Ibrahim aliwaita watu kwa Mungu kwa njia ya upendo, huruma na unyenyekevu. Hakuwa na upanga mkononi, hakuwa na silaha ya aina yoyote, lakini wazee wa kaumu yake walimtendea kama walivyotenda wapinzani wa Nabii Nuhu wapingao dini. Baba yake Ibrahim, Azar, alisema, kama huachi lazima nitakupiga mawe. 19:47. Maneno aliyotamka Azar yalikuwa ni yale yale yaliyotamkwa na maadui wa Nabii Nuhu. Manabii wote wawili, Nuhu na Ibrahim, walifedheheshwa na kudhalilishwa. Wote wawili walipigwa na kuteswa, lakini wote wawili waliyavumilia hayo kwa subira, wakiisha washa moto wa dhuluma na fitina. Wasumbufu hao wakajaribu kumchoma moto Ibrahimu akiwa hai. Wale waliompinga Nabii Luti hawakuijua dini kabisa. Hata hivyo walikuwa maadui zake na wafuasi wake kwa jina la dini. Walimtisha kwamba watamtesa, walimwonya yeye na wafuasi wake kwamba watafukuzwa.
Walifanya juu chini ili kumkomesha asihubiri dini yake. Watu wa Nabii Shuaib walifanya hivyo hivyo na wakasema, tutakutoa wewe na wale walioamini pamoja nawe katika mji wetu, au huna budi kurudi katika mila yetu. 789. Nabii Musa na wafuasi wake waliteswa vilivyo na waliojifanya viongozi wa dini wa zama hizo, Firahun, Hamana na Karun, waliosema, waueni watoto wanaume wa wale walioamini pamoja naye na waacheni hai wanawake wao. 40:26. Manabii hawakuwaadhibu watu kwa sababu tu walibadili dini. Hata hivyo, manabii na wafuasi wao waliadhibiwa kwa kusingiziwa wamekufuru. Baada ya Musa, Yesu alivumilia mateso na ukatili wa aina hiyo, hata kwamba wakajaribu kumuua msalabani. Siku zote damu ilimwagwa na watu wakateswa kwa jina la dini, na hao walioudhiwa kila mara ndio waliohukumiwa kuwa wamejitoa katika dini. Hata hivyo, hakuna kitabu hata kimoja kinachoruhusu kuwaadhibu watu wanaobadili dini yao. Wakristo waliwahi kuteswa katika pango kwa miaka 300, viwanja vya michezo kama wanavyocheza Simba na Yanga leo, au maeneo ambayo wapiganaji hupigana na mafahari ya simba. Katika viwanja hivyo Wakristo zama za dola za Kirumi wakiwa uchi wa mnyama walitupwa kuliwa na wanyama wa porini wenye njaa. Wanyama hao wakawala na kuwamaliza haraka Wakristo hao wasioweza kujitetea. Wakati mwingine hao walioacha dini wakatupwa mbele ya mafahari walionyimwa kujilisha kwa siku nyingi. Wanyama hao wenye njaa kali wakalia na kunguruma, kuwashambulia Wakristo hao na kuwapiga pembe zao na kuwakanyaga chini ya miguu. Hata baadaye maskini hao wakafa, na baada ya sherehe hiyo ya mauaji, Warumi wachekao wakarejea nyumbani wakifurahia. Mateso hayo yaliendelea kwa karne tatu katika vipindi, na walipokosa kujitafutia popote pa kujificha, wakakimbilia mapango yale ya kuzikia watu. Mazingira hayo bado yapo hata leo, yanayotukumbusha kwamba Wakristo hao waliweza kuishi pamoja na vidudu, nge na majoka, lakini hawakuweza kuishi na viongozi wa dini waliovaa majoho maridadi, waliotajwa na vitabu vya dini kwamba waliamini umoja wa Mungu na wakachoma moto wakiwa hai. Ukristo ulishughulikia vitendo viovu vya dhuluma na mabavu, na baadhi ya wafalme wa Kikristo walitenda vitendo vya kikatili na udhalimu wakiwa na fikra potofu kwamba walikuwa wanaisaidia dini ya Yesu. Wakati wa zama za kifo cheusi, Black Death, mwaka 1348 hadi 49, Wayahudi wengi walichomwa moto wakiwa hai ndani ya nyumba zao wakati wa mabaraza ya kuwahukumu wazushi ya Uhispania na Ufaransa. Wanawake wengi wasio na yeyote wa kuwasaidia waliuliwa nyakati mbalimbali kwa kusingiziwa kuwa wachawi, na fikra hiyo potofu ikaenea na kuwa ndiyo njia pekee ya Kikristo ya kushughulikia uchawi. Mwisho. Imeandaliwa na Fred Nyaluchi. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli hii. Asante.